Najua ninapoongea katika mkutano huu, wapo wengi ambao wanasikia huko majumbani kwao, wameshindwa kufika mahali hapa. Sikiliza nikwambie, injili ambayo inahubiriwa, injili ni ya gharama. Usione watu wanaweka mkutano wa injili, wanahubiri injili. Injili ni ya gharama, hata kuitunza sisi kuikuta hii injili. Kuna watu walitoa maisha yao, kuna watu walikubali kufa kwa ajili ya kuilinda hii injili. Ninawapenda sana mitume ambao Kristo aliacha utumishi ndani yao, waliokuwa tayari kwa ajili ya kulinda imani, waliokuwa tayari kwa ajili ya kuilinda hii injili, walikuwa tayari hata kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kuilinda hii injili ambayo mimi na wewe tukaja tukaipata. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapoona injili anaona ni kitu fulani cha ajabu sana. Laiti angejua thamani ya injili ambayo inahubiriwa, asingeidharau hata siku moja. Na ninakutia moyo wewe ambaye uko mahali hapa, usije kuidharau injili. Watu walitoa maisha yao, mitume walikufa vifo vya aibu kwa ajili ya kuilinda hii injili ambayo mimi na wewe tukaipata, tukaokolewa kupitia hiyo. Wengine wakiona wakisikia matangazo ya mikutano wanasema tu hawa walokole tumeshawazoea, hawa walokole. Nataka nikwambie ya kwamba hakuna njia yoyote itakayokufanya kuokolewa isipokuwa ni injili pekee, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Hakuna njia nyingine itakayokufanya kuokoka wala kufika mbinguni pasipo kuiamini injili. Injili ndo njia ya wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jioni ya leo, fungua kitabu chako, fungua Biblia yako pamoja nami katika ile Injili ya Luka Mtakatifu. Ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 24. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 24. Kwa yule ambaye anafungua Biblia pamoja nami, kama umefika tayari sema amina. Ukisema amina ina maana umefika. Kama wote tumeshafika sema amina. Injili ya Mtakatifu Luka ile sura ya 24. Tasoma pamoja nami kuanzia ule mstari wa 44 mpaka ule mstari wa 48. Nitasoma. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yalikuwa ni ya Yesu Kristo mara baada ya kufufuka kwake. Yesu Kristo alipofufuka, wapo watu walioanza kumuona, na baadhi ya mitume wake walimuona, lakini hawakuwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya watu ambao walianza kumuona Yesu wakaenda kuwaambia mitume, lakini mitume hawakutaka kukubaliana na zile habari. Wengine wakasema hapana, wakakimbia na wenyewe wakaona akina Petro. Yesu akawatokea tena wanawake wawili waliokuwa kwenye safari kuelekea kijijini kwao, wakipita kuzungumza maneno ya kuhusiana na Yesu. Yesu akawatokea akawaambia, vipi, mnazungumza maneno gani? Wakamwambia, ina maana wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji, haujui yanayoendelea kwenye hiki kijiji, ya kwamba yule tuliyemwamini kama mkombozi wetu wamemtesa na kumuua. Sisi tulikuwa tukimtegemea, lakini wamemuua. Yesu akawaambia, ina maana hamjui maandiko yalichosema? Mbona yalishaandika Toka kwenye Torati. Hayo yote mnayozungumza alishoandika. Lakini baadaye Yesu katika kufika kwenye kijiji akataka kupitiliza, wakamsihi, Bwana, baki hapa, ulale hapa, kesho uendelee na safari yako. Sikiliza, Yesu alipoingia ndani ya ile nyumba, walipokuwa wakimega mkate, wakafunuliwa macho, wakatambua kwamba kumbe huyu ni Yesu. Maana muda wote walipokuwa naye hawakumjua. Sikiliza, walipotoka wakaenda kuambia mitume ya kwamba Bwana, tumemuona. Mitume wengine walikataa, akina Tomaso walikataa kabisa. Yesu akawatokea. Baada ya kuwatokea wao wakadhani ni mzimu, akamwambia lete mkate nile. Walipompa mkate akala, wakamwamini. Baada ya kumwamini Yesu akawaambia haya maneno ya kwamba, kisha akawaambia hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi, ya kwamba maneno ambayo Yesu alikuwa akiwaambia wakati wako pamoja naye, wao bado hawakuweza kuiamini. Hawakuweza kuiamini. Yesu yuko hai akiwaambia kila siku, mitume hawakuweza kuamini. Yesu alipofufuka anakuja kuwaambia tena, mbona nilikwisha kuambia ya kwamba katika Torati, katika Zaburi, katika manabii yote waliambiwa, waliandika kuhusu kuja kwangu mimi, ya kwamba nitakuja, nitateswa, nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Kuanzia manabii wote walikwisha kusema. Kwa nini nyinyi hamkuamini? Yesu anawaambia hizi habari tena. Ule mstari wa 47 anawaambia na kwamba mataifa yote, mataifa yote, haleluya, mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake, yani kwa jina la Yesu, habari ya toba na ondoleo la dhambi. Anasema kuanzia Yerusalemu watahubiriwa kwa jina la Yesu Kristo kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Sikiliza, kwa yule ambaye anaandika kichwa cha somo, basi andika hivi: kusudi la Yesu kuja duniani ni watu wasamehewe dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomfanya Yesu kuja duniani, toka manabii walikuwa wakitabiri, sheria na Torati ilikuwa ikitabiri ya kwamba Yesu Kristo atakuja duniani, yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Na hilo ndilo kusudi lililomleta Yesu duniani kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo kusudi lililomleta Yesu duniani. Torati ilisema ya kwamba atateswa. Manabii walisema ya kwamba Masihi atakuja atateswa. Zaburi zilisema ya kwamba atakuja atateswa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Na Yesu anawaambia haya yote katika sheria, katika Torati, katika manabii, katika Zaburi zilikwisha kusema ya kwamba nitakuja, nitateswa, nitakufa na nitafufuka siku ya tatu. Kwa nini hamwamini ya kwamba mimi nimefufuka? Na ufufuo wangu mimi na kuja kwangu duniani, kufa kwangu kule duniani na kufufuka ni kwa ajili ya watu wapokee msamaha, wapate toba na ondoleo la dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya watu wapate kusamehewa dhambi zao, watu wapate kuifikia toba. Hakuna njia yoyote ile ya kumfanya mtu kupokea msamaha wa dhambi isipokuwa ni kumwamini Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dhambi ilikuwa kuwaje? Dhambi ikoje? Dhambi ni nini mpaka Yesu aje duniani kwa ajili ya kuwasamehe wanadamu dhambi zao? Hiyo dhambi ni nini? Haleluya! Hiyo dhambi ni nini? Kuna maana nyingi tu za dhambi. Dhambi ni uasi, dhambi ni ukaidi, dhambi ni kwenda kinyume, dhambi ni kutokutii na mengine mengi ambayo unayajua wewe.
Dhambi ilianza kwa watu wa kwanza, Adamu na Hawa, katika bustani ya Edeni. Mungu alipowaweka katika bustani ya Edeni aliwaambia ya kwamba matunda yote mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa maana siku mkila hakika mtakufa. Wao wakaenda kinyume na makubaliano ambayo Mungu alikuwa ameyaweka. Wao wakaasi ahadi ambayo Mungu alikuwa ameahidiana. Wakaenda kinyume na mipango waliokubaliana na Mungu. Haleluya! Hiyo ni dhambi. Kwa maana Mungu alikwisha waambia ya kwamba dhambi, ya kwamba mkila mtakufa, na baada ya kula wakawa wamemkosea Mungu. Kilichofuata ni matokeo ambayo ya dhambi walioitenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ilianza toka kwa watu hawa wa kwanza, Adamu na Eva, katika bustani ya Eden. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, hapakuwa na dhambi katika uumbaji wa Mungu. Biblia inasema, tazama, Mungu akaona kila alichokifanya ni chema. Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, kila kitu kilikuwa ni chema. Hapakuwa na matatizo, hapakuwa na uasi. Lakini ukianza Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo sura ya 20, Biblia inazungumzia kwa habari ya mwanadamu kuacha dhambi. Kwa maana dhambi ilipoingia sura ya 3, ndipo mwanzo wa mambo mengi mabaya yalipoanzia. Kwa hiyo ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo sura ya 3 mpaka ukisoma Ufunuo sura ya 20, mambo yote yanayozungumza hapa ndani ni mwanadamu kuacha dhambi. Mambo yote yanayozungumziwa hapa ndani ni mwanadamu kutubu dhambi zake, ni mwanadamu kuacha dhambi, ni mwanadamu kutubu dhambi. Hakuna kingine kinachozungumzwa. Soma na wewe kuanzia Mwanzo sura ya 3 mpaka Mwanzo sura ya 20. Ukisoma sura ya 21 na 22 inazungumzia kama Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Kule kila kitu ni kitakatifu, kule kila kitu ni chema. Mbingu ya kale imepita, tazama mbingu mpya, tazama kila kitu ni kipya. Miili yetu haina ya uharibifu tena, tumepewa miili mipya, miili sio na uharibifu. Yaani kila kitu kinarudi kama Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, kila kitu ni chema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo sura ya 21 inatuambia kwa habari ya mwanadamu kutubu dhambi. Baada ya anguko la mwanadamu kwenye sura ya 3, Mungu alikusudia kufanya au kurekebisha tena uumbaji wake. Tukizungumzia kwa habari ya wokovu, tunazungumzia ni mpango wa Mungu wa kurejesha au kuboresha uumbaji wake ili urudi katika hali ya awali, ili wanadamu waweze kuwa na mahusiano yale na Mungu kama Mungu alivyokusudia mwanzo. Hiyo ndio maana halisi ya wokovu. Mpango wa Mungu wa kuboresha, kurejesha uhusiano wake na wanadamu, uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu mwingine, uhusiano wa mwanadamu na viumbe vingine. Kwa maana baada ya anguko haya yote yamepotea. Mwanadamu hana uhusiano na Mungu, mwanadamu hana uhusiano na mwanadamu wenzake, wala hana uhusiano wowote na viumbe vingine kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo mpango wa Mungu wa kurejesha, wa kuokoa, akauanza tena ili aweze kuboresha na kurejesha hali ya uumbaji aliyoifanya mwanzo, ili kila kitu kibaki kuwa chema. Haleluya, haleluya. Mungu akaanza mpango wa kumkomboa mwanadamu tena. Baada ya dhambi, Mungu akaanza na Nuhu. Haleluya, haleluya. Baada ya maasi kuwa mengi, Mungu akaanza mpango wa kumkomboa mwanadamu na Nuhu katika gharika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akaangamiza watu wote, akaacha watu 8. Mungu akambariki Nuhu, akamwambia zao uongezeke, uijaze nchi, zao uongezeke sana, utawale kama alivyomwambia Adamu. Uzao wa Nuhu ukaenda ukafanya yale yale, kwa sababu dhambi iko ndani ya mtu. Mungu alitegemea kwamba sasa Nuhu huyo ananipenda mimi, ananitumikia mimi, ananisikiliza, basi uzao wake utakuwa mwema, utanitii mimi. Lakini dhambi iko ndani ya mtu. Asili ya dhambi bado iko ndani. Uzao wa Nuhu bado ukaendelea kufanya maasi, dhambi ikarudi pale pale. Mungu akaandaa tena mpango, akaanza na mtu mwingine, akaanza na Ibrahimu. Akasema nimchague huyu mtu mmoja, kupitia huyu nimfanye kuwa taifa, ili mataifa mengine yote yapate kunijua mimi kupitia taifa nitakalolifanya kupitia huyu mtu mmoja. Mungu alimchagua Ibrahimu, akamwambia atoke kwa babake na mamake, na Ibrahimu akatoka akaanza kumtii Mungu. Kupitia Ibrahimu ikaja kuwa taifa, watoto 12 wa Yakobo ni makabila 12, ni uzao wa Ibrahimu, ikaja kuwa taifa la Israeli. Makusudi ya Mungu, mataifa mengine yamjue Mungu kupitia taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi bado iko ndani ya nani? Ya mwanadamu. Mungu akaweka sheria zake kwa taifa la Israeli. Akawaambia kwamba nitakuwa baba kwenu, mtakuwa watoto kwangu. Mnapaswa kuishi kwa kufuata sheria hizi, sawa? Lakini dhambi iliendelea kutawala. Wana wa Israeli waenda kumwabudu Mungu, wakitoka wanaenda kuabudu miungu mingine kwa sababu ya dhambi iko pale pale. Ilianza kwa kina Adamu, bado inaendelea kutafuna. Mungu akaangalia akasema, nitafanyaje kumkomboa mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana amejaribu mipango tofauti tofauti, lakini bado haijafanikiwa, kwa sababu dhambi iko pale pale ndani ya mwanadamu. Ndipo Mungu akasema katika Malaki ya kwamba nitakuja kumkomboa mwanadamu mwenyewe. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo ndiye aliyekuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Hakuna mtu mwingine atakayeweza kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Alishindwa Nuhu, akashindwa Ibrahimu. Mungu akasema basi, akaandaa mpango mwingine ulio bora, akamtoa mwanae pekee ili aje afe kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Tumesoma maandiko hapa, Yesu anawaambia ya kwamba vitabu vyote viliandika kwamba nitakuja, nitateswa, nitakufa. Lengo ni nini? Ni kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Anasema ya kwamba mataifa yote yahubiriwe kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi ni kupitia jina la Yesu Kristo. Na jioni ya leo tunalihubiri jina la Yesu Kristo lenye uwezo wa kuokoa, lenye uwezo wa kuponya. Hakuna jina jingine litakaloweza kukuokoa mwanadamu na dhambi zako isipokuwa ni kumwamini Yesu Kristo kwa kazi aliyokuja kuifanya, isipokuwa ni kumwamini Yesu Kristo kwa kile alichokuja kukifanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njia nyingine. Torati ilikuwa na sheria nyingi, japokuwa sisi wengine tunazijua tu zile amri 10 ya usiue, usizini, usiseme uongo, usiibe, usitamani mali ya mtu mwingine. Lakini wana wa Israeli walipewa sheria zaidi ya 600. Hawakuziweza kwa sababu ya dhambi. Na duniani hakuna mtu ambaye hana dhambi. Wote tuliozaliwa hapa duniani kwa mbegu inayotokana na mwanaume, sisi wote ni wenye dhambi. Hakuna mtu atakayesema ya kwamba mimi sina dhambi. Hata kama hauibi, hata kama hauzini, Hata kama usemi uongo, wewe ni mwenye dhambi kama mzinzi, kama mtu anayesema uongo. Hauna tofauti yoyote. Tofauti ipo kwa wale waliomwamini Yesu Kristo peke yao, kwa maana hao wamepokea msamaha wa dhambi zao. Waliomwamini Yesu Kristo kwa kazi aliyokuja kuifanya, hao wamepokea msamaha wa dhambi. Mtu mwingine yeyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo, haijalishi anasali kwa siku mara tatu, haijalishi anasali kwa siku mara tano, kama hajamwamini Yesu Kristo, yeye ni mwenye dhambi kama wenye dhambi wengine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ipo ndani ya kila mtu aliyezaliwa kwa mbegu inayotokana na mwanaume, huyo ni mwenye dhambi. Wapo wanaosema ya kwamba dhambi inaingia kwa mtoto akifika umri fulani. Sikiliza nikwambie ya kwamba dhambi haifiki baada ya muda fulani. Toka mimba inatungwa ikiwa yenye dhambi, mtoto anazaliwa akiwa mwenye dhambi, anakuwa akiwa na dhambi, na ndio maana hakuna mtu anayefundishwa kufanya dhambi, kwa sababu dhambi iko ndani ya mwanadamu. Kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sio kama hawana dhambi, ila hawezi kuwahukumu kwa kuwa hawajui ili jema ili baya. Wengine wote wanaojua jema na baya, ambao wamesikia kweli, wamezisikia habari za Injili, wamezisikia habari za wokovu, wamezisikia habari za Yesu Kristo, wakazikataa, hao wote watabaki kuwa wenye dhambi, na mwisho wake ni jehanamu ya moto. Na hiyo ndio hivyo ilivyo. Ipokee hivyo hivyo, ipokee hivyo hivyo. Mshahara wa mwenye dhambi ni mauti. Mshahara wa mtu mwenye dhambi sio milioni 1. Mshahara wa mtu mwenye dhambi sio 200,000. Mshahara wa mtu mwenye dhambi ni mauti, na baada ya kifo ni hukumu. Wapo wanaosema ya kwamba tumwombee marehemu, amekufa, tumwombee. Maombi yetu yatafanya ya kwamba apunguziwe adhabu. Maombi yetu yatafanya pale pagatori alipokaa pale yatatoka pale, atajitakasa taratibu taratibu. Kwa hiyo tuandike misa za marehemu kwa ajili ya kumwombea marehemu wetu apokee msamaha dhambi zake. Sikiliza nikwambie, muda wa kutengeneza na Mungu ni sasa. Kama umeshindwa kutengeneza na Mungu ni sasa. Hakuna maombi yatakayofanya mtu akasamehewa dhambi. Hakuna, hakuna. Na ndio maana Paulo akasema kama mtu mwingine, wakati uko hai ndio nafasi yako ya kutengeneza na Mungu. Wakati uko hai ndio muda wako wa kumwamini Yesu Kristo kwa kazi aliyokuja kuifanya pale msalabani, kwa kazi aliyokuja kuifanya pale msalabani, kwa kule kuteswa kwake, kupigwa, kufa kifo cha aibu, kifo cha msalaba kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe mwenye dhambi, ili tusamehewe dhambi zetu. Hakuna njia nyingine yoyote. Hakuna namna itakayomfanya mtu akafika mbinguni pasipo kumwamini Yesu. Hakuna. Hakuna njia itakayokufanya ukafika mbinguni pasipo kumwamini Yesu. Hakuna. Kwa maana Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu atakayeenda kwa Mungu pasipo kumwamini Yesu. Hakuna. Hata kama utatenda matendo mema kiasi gani, ukalisha mnemela yote, yaani mnemela yote jioni wao wanakuja kula nyumbani kwako, ukasaidia watu wa rangi tofauti tofauti, sababu haujamwamini Yesu Kristo. Wapo waliofanya matendo mema wengi. Haleluya. Ukisoma Biblia, waliofanya matendo mema wengi alikuwa Kornelio, alifanya matendo mema. Sijui kama mimi na wewe tunaweza kumfikia. Alikuwa ni mtu anayefanya ibada. Biblia inasema ya kwamba Kornelio alikuwa ni mtu mchaji Mungu, mtu anayemcha Mungu. Wewe unayesali mara tatu kwa siku, mara tano, bado haumfikii Kornelio.
Anayesaidia watu sana. Biblia inasema maombi yake na sala zake zikafika kwa Mungu na Mungu akaziweka kama sehemu ya kumbukumbu, kwa sababu alikuwa anafanya matendo mema sana. Lakini hayo yote aliyoyafanya hayakuweza kumfanya Kornelio afike mbinguni. Matendo yake mema yalionekana mbinguni, lakini hayakumfanya yeye kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ya Kornelio ya kwamba akaonane na mtu anayeitwa Petro. Huyo Petro anayo maneno ya kumweleza. Nisikilize kwa makini uone Mungu alivyo ajabu. Mungu alishajua Kornelio amefanya yote, lakini hawezi kufika mbinguni. Ili afike mbinguni inabidi amwamini Yesu. Kwa hiyo malaika ambaye alienda kumwambia Kornelio angeweza kumwambia Kornelio, inatakiwa umwamini Yesu na ufike mbinguni, lakini malaika hakumwambia hivyo. Mungu alitaka mwanadamu kama mimi ninayeongea hapa jioni ya leo aende akamwambia Kornelio hizo habari za Yesu. Angeweza kumwambia malaika, wewe malaika, hebu nenda kamwambia Kornelio amwamini Yesu Kristo ili aweze kufika mbinguni. Lakini Mungu akamwambia, kamwambie Kornelio aende Yafa, kuna mtu anaitwa Petro yupo kule, huyo anayo maneno ya kumweleza. Haleluya! Na Kornelio kwa ajili ya ile hali ya uchaji wa Mungu akatuma watu wakaenda Yafa kwenda kumwita Petro ili aje amweleze hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Petro alipofika kwa Kornelio, Kornelio alikuwa ameandaa umati wa watu, aliandaa wafanyakazi wenzake, aliandaa wafanyakazi wake, aliandaa ndugu zake kwa ajili ya kusikiliza hicho kitu ambacho Petro anataka kukisema. Petro alipoingia, Kornelio akaenda akamsujudia Petro, akamwambia inuka. Sinipe utukufu mimi, mpe Bwana. Akamwambia inuka, mimi kama wewe tu, sina chochote, mimi ni mtumwa tu kama watumwa wengine. Maana ya kuitwa mtumishi ni mtumwa. Wewe ambaye unasema mimi mtumishi wa Mungu, sio inatakiwa utanua mabega, inatakiwa utumikie watu. Na ndio maana Yesu alikuja, nimekuja kutumikia, sio kutumika. Ukisema mimi mtumishi, wewe ni mtumwa. Na ndio maana Petro akamwambia Kornelio, inuka, mimi ni mtu kama wewe, sina tofauti yoyote ile, sistahili kuheshimiwa. Petro akaingia ndani akamwambia Kornelio, vipi? Kornelio akamwambia, Bwana, ilikuwa saa ya majira fulani nilikuwa nikisali, malaika akaja akaniambia, Bwana, nikutafute wewe, unaye maneno ya kuniambia. Sikiliza nikwambie, Petro alichokuja kumwambia, hakumwambia kwa habari ya kutoa, hakumwambia kwa habari sio ya kuongezewa, hakumwambia kwa habari yoyote ile, akamwambia habari za mwanaume mmoja. Petro alimwambia Kornelio habari za mwanaume mmoja ambaye ndiyo njia ya kweli na uzima. Alimwambia kwa habari za Yesu Kristo. Petro alipoingia kwa Kornelio akamhubiria Kornelio habari njema zinazohusu wokovu za Yesu Kristo, kwa habari ya kuja kwake duniani, kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake, ili wenye dhambi wasamehewe dhambi zao. Sikiliza nikwambie, na jioni ya leo niko mbele yako kwa ajili ya kukwambia habari za Yesu Kristo, ya kwamba Yesu alikuja duniani akazaliwa kwa bikira. Alizaliwa sehemu yenye aibu, kwenye holi la kulishia ng'ombe. Aliishi maisha ya dhiki, ya kiumaskini. Hata punda wenyewe Yesu alienda kuwazima. Aliishi maisha ya kimaskini. Aliishi maisha ya kimaskini. Yesu alikubali akafa kifo cha msalaba, kifo cha aibu. Hamna kifo kinachodharauliwa kwa Wayahudi kama kifo cha kutundikwa msalabani. Yesu alikubali kufa kifo cha aibu kama hicho, kusudi mimi mwenye dhambi na wewe mwenye dhambi tusamehewe dhambi zetu. Sikiliza nikwambie, hakuna njia yoyote itakayokufanya kupokea msamaha wa dhambi isipokuwa ni kuamini kazi ya msalaba ambayo Yesu alikuja kuifanya. Hakuna njia nyingine. Kisoma Warumi ile sura ya 10 mstari wa 9 na ule wa 10, Biblia inasema kwa sababu ukimwamini Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana na kukiri, kwa sababu ukimwamini Yesu Kristo ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu na ukiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, utaokoka. Lazima uamini kufufuka kwake. Ukiamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu na ukakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, utaokoka. Hakuna njia nyingine yoyote. Lazima uamini kazi ya msalaba ambayo Yesu alikuja kuifanya. Pasipo kuamini kwamba Yesu aliteswa, alikufa na akafufuka, hauwezi kupokea wokovu. Lazima uamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Wokovu ulikamilika. Kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya msalabani ilikamilika pale ambapo Mungu alimfufua. Ina maana Mungu alikubaliana na sadaka ambayo Yesu alienda kuitoa. Yesu asingefufuka, ina maana Mungu angekuwa amekataa hiyo sadaka ambayo Yesu alikuja kuitoa. Kuonyesha Mungu amekubaliana na sadaka Yesu alikuja kuitoa, akamfufua katika wafu. Kwa hiyo lazima tuamini kazi ya msalaba na kufufuka kwake Yesu Kristo, ndipo tunapokea wokovu. Hakuna njia nyingine ya kutufanya mimi na wewe kufika mbinguni isipokuwa ni kumwamini Yesu Kristo. Hakuna. Utafanya mambo mengi, utadanganywa vingi, utasema unasali sana, sawa, utapokea sakramenti zote, utapokea komnyo, utajiita kipa imara ambaye unafungwa na dhambi. Utasema nimepokea kipa imara, kudaka hujui, kukwepa dhambi hujui, unasema wewe kipa imara. Kipa gani imara? Sikiliza nikwambie, ukiwa kipa imara ni yule aliyemwamini Yesu. Kwa maana dhambi ikija anapangua, dhambi ikija anapangua, jaribu likija anapangua. Huyo ndiye aliyepokea kipa imara, sio wewe unasema nimepokea kipa imara, haujui kudaka, unafungwa na dhambi. Hayo yote hayana maana. Utafanya mengi, utamaliza sadaka zako kuandika misa za marehemu, utaombea sana marehemu, lakini hayo yote hayana maana yoyote. Hizo hela ni bora hata ungenunua nyama ule. Unatoa hela kumwombea marehemu, sadaka ya misa ya wafu, yani wewe waombee wafu ili wasamewe dhambi. Aliyekuja kwa ajili ya kuwasamea watu dhambi zao ni Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo ndiye aliyekuja ili wanadamu na dhambi zao wapokee msamaha wa dhambi, sio wewe utakayekesha kanisani na kusali na kuombea watu waliokufa. Hawezi kumsaidia chochote, hawezi hata kumtoa. Hata unapoamini hapo amekaa sijui pagatori, unapaita pagatori ambapo eti watu waliokufa wenye dhambi wanakaa pale pagatori, tukiwaombea sana dhambi zao zinasamehewa, mwisho wa siku wanaenda mbinguni. Sikiliza nikwambie, hawezi kwenda mbinguni, ataenda motoni. Kama alikuwa mwenye dhambi ataenda motoni. Kitakacho kufanya ufike mbinguni wewe ambaye umesalia hapa duniani ni kumwamini Yesu Kristo. Usije ukaamini ya kwamba nikifa ndugu zangu wataniombea. Sikiliza, hakuna maombi yatakayokufanya wewe ukapokea msamaha wa dhambi baada ya kifo chako. Kitakachokufanya wewe upokee msamaha wa dhambi ni sasa umwamini Yesu Kristo peke yake, kwa maana yeye ndo njia ya kukufikisha wewe mbinguni na hakuna njia nyingine yoyote ile.
Dhambi inatesa watu. Kiburi cha uzima kinatesa watu. Kiburi cha uzima kinatesa watu. Leo hii tunaitisha mkutano mahali hapa, tunatumia gharama kwa ajili ya vyombo na vitu vingine kwa ajili ya wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, lakini bado kiburi cha uzima kinakutesa. Wewe unajiona wa dunia hii. Hii dunia tunapita. Hicho kiburi chako cha uzima unachojidai leo, walikuwa wenzako na pesa zao wakaacha hii dunia. Wewe ambaye hutaki kumwamini Yesu leo hii, itakuja kipindi hizi habari utazitamani, hautazisikia. Haya maneno unayosikia leo kwenye masikio yako hautayasikia tena. Maisha hapa duniani tunapita na yote tunayaacha. Hiki kiburi cha uzima na dhambi zinazozidi kuwatesa watu. Watu wanaona ya kwamba maisha ya duniani ni mazuri sana, lakini kumbe maisha ya duniani ni mabaya. Dhambi imefanya watu wanaitwa majina ya kila aina. Dhambi. Na haya yote yalikuwa toka anguko. Magonjwa yakaingia baada ya anguko kwa sababu ya dhambi. Watu wakaanza kuuana. Adamu ndo alikuwa akishuhudia kifo cha kwanza, mtoto wake wa kwanza anakufa kwa sababu ya dhambi. Kaini anamuua mdogo wake kwa sababu ya dhambi. Leo hii mambo ya dhambi yamekuwa yakiendelea. Watu wanauana boda boda, wanauana huko mitaani ili achukue pikipiki ya mtu kwa sababu ya dhambi. Dhambi inaendelea kutesa watu. Yaani mtu kutoa uhai wa mwanadamu mwenzake anaona ni kitu cha kawaida, lakini havikuanza hapa. Baada ya anguko tu haya mambo yote yakaanza. Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi imewapa watu majina mabaya. Dhambi imefanya vijana leo hawatamaniki, wanafanya mambo ya ushoga. Watu wanaitwa majina kila aina, wadangaji. Ni dhambi. Wamefungwa kwenye vifungo vingi. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja duniani ili watu wapate kutubu dhambi zao, wapokee ondoleo la dhambi kupitia yeye peke yake. Jioni ya leo habari njema imekufikia, mwamini Yesu Kristo upokee msamaha wa dhambi zako zote ulizozifanya. Hata wewe unasema hauna dhambi, leo hii utambue ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kama hujamwamini Yesu Kristo. Unasema hauibi, hauzini, hausemi uongo, bado ni mwenye dhambi. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Njia pekee ya kupokea msamaha wa dhambi ni kumwamini Yesu Kristo, ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kuikubali kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya. Hiyo ndiyo njia pekee itakayokufanya upokee msamaha wa dhambi. Lakini ukisema ya kwamba mimi sina dhambi kwa sababu siibi, sisemi uongo, nimeoa mke wangu mmoja, sikiliza nikwambie, kitendo cha wewe kuzaliwa tu, wewe ni mwenye dhambi. Na hamna namna yoyote ya kupokea msamaha wa dhambi isipokuwa ni kumwamini Yesu peke yake. Isipokuwa ni kumwamini Yesu peke yake. Yesu anasema mataifa yote watahubiriwa kwa jina langu kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu, Samaria, Uyahudi mpaka mwisho wa nchi. Na hakuna njia nyingine yoyote ya kupokea msamaha wa dhambi isipokuwa ni kumwamini Yesu Kristo kwa kazi aliyokuja kuifanya. Hakuna njia nyingine yoyote itakayokufanya urithi ufalme wa Mungu pasipo kumwamini Yesu Kristo kwa kazi aliyokuja kuifanya.
Hakuna namna yoyote ile utakayoifanya ili upokee msamaha wa dhambi. Hakuna. Hakuna. Na msamaha wa dhambi haupokelewi kwa hela. Msamaha wa dhambi unapokelewa kwa kumwamini Yesu Kristo kwa kazi aliyokuja kuifanya. Hakuna njia nyingine pasipo kumwamini Yesu Kristo. Pasipo kumwamini Yesu Kristo. Jioni ya leo, jioni ya leo, habari hizi njema zimekufikia wewe ambaye unasikia sauti hii. Hakuna njia itakayokufanya kufika mbinguni pasipo kumwamini Yesu Kristo. Hakuna njia itakayokufanya urithi uzima milele pasipo kumwamini Yesu Kristo. Kwa kuwa Yesu ndio njia ya kukufanya wewe ufikie uzima milele. Matendo mema unayoyafanya hayawezi kukufikisha mbinguni. Swala na sala unazozifanya haziwezi zikawa njia ya kukufikisha mbinguni. Ila Yesu akiingia ndani yako, yeye ndiye njia ya kukufikisha mbinguni. Yeye ndiye atakaye kusamehe dhambi zako. Na Yesu akiingia ndani yako, dhambi itaondoka. Dhambi inapokuja ndani ya mtu, dhambi inaambatana na mambo mengi. Dhambi inabeba magonjwa, dhambi inabeba si nini, kila aina ya laana zilizoko hapa duniani ni kwa sababu ya dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya kuondoa dhambi. Na dhambi ambayo Yesu alikuja kuiondoa ndani yako sio uwizi, sio uzinzi, sio kuiba, sio kusema uongo. Haya yote ni matokeo ya kile kilichoko ndani ya mtu. Uwizi, kuiba, kuzini, kusema uongo, kutamani mali ya mtu mwingine ni matokeo ya kile kilichoko ndani ya mtu. Yesu haji kudili na matokeo. Yesu anakuja kudili na chimbuko la hayo matokeo. Kwa hiyo Yesu anapoingia ndani yako, anaenda kuondoa asili ya dhambi. Haleluya. Haleluya. Unapotaka kukausha mti, hatukati matawi. Ukitaka kukausha mti, haukati matawi. Ukikata tawi linachipua jingine. Ukikata tawi hili linachipua jingine. Ukitaka kukausha mti unakata mizizi. Kwa hiyo Yesu amekuja kuondoa mizizi ya dhambi ndani ya mtu. Yesu anapoingia ndani ya mtu anaondoa ile asili ya dhambi ambayo inampelekea mtu kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote afundishwi kufanya dhambi kwa sababu dhambi iko ndani yake. Yaani dhambi ni asili yake. Kwa hiyo hafundishwi kabisa kufanya dhambi. Haleluya. Kwa sababu iko ndani yake. Sikiliza, Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alikuja kuchukua dhambi zote za watu wote hapa duniani. Alikuja kuondoa asili ya dhambi ndani yangu. Mimi nilikuwa mwenye dhambi na nilikuwa nafanya dhambi kweli kweli. Hivi hivi na umri wangu nilikuwa nikifanya dhambi kweli kweli. Nilikuwa nikifanya uasherati sana. Nilikuwa mlevi. Nilikuwa mwimbaji wa Bongo Flava. Wenyewe anasema bana pua. Nilikuwa kote huko. Shetani alikuwa akinigaragaza. Kuna muda nilikuwa natamani kuacha dhambi lakini nashindwa. Natamani kuacha zinaa lakini nashindwa. Nikisema naacha, baadaye nachukua simu mwenyewe, naanza kumtafuta binti fulani, namtafuta yule zamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya dhambi iliyo ndani yangu inataka niendelee kufanya dhambi, inataka nifanye dhambi tu. Sikiliza, nilijitahidi kuacha kwa akili zangu, nilijitahidi kuacha dhambi kwa nguvu zangu, sikuweza, bali nilikuwa nikiongeza tu dhambi zingine.
Zilikuwa zikiendelea kuongezeka. Baada ya Yesu Kristo kuingia ndani yangu, mambo yote kwangu yakawa mepesi tu, wala sikutumia nguvu. Kiu ya dhambi ikaondoka ndani yangu, kiu ya dhambi ikaondoka ndani yangu, kiu ya dhambi ikaondoka ndani yangu. Sikiliza, hakuna njia nyingine yoyote ile itakayokufanya ushinde dhambi inayokusumbua isipokuwa ni kumwamini Yesu Kristo. Yawezekana yupo mtu anayeteseka na dhambi kushinda mimi. Dhambi inamtesa usiku mchana, inamtesa, anatamani kuacha lakini hawezi kwa sababu anatumia nguvu zake. Sikiliza, jibu ni kwamba Yesu Kristo akiingia ndani yako, yeye ndiye anaondoa asili ya dhambi ndani yako, na hayo yote yanayokutesa hayatakuwamo tena ndani yako. Kama vile Yesu alivyoingia kwangu mimi akaondoa kiu ya dhambi, akaondoa asili ya dhambi. Leo hii niko nimesimama, ninamtumikia huyu Yesu, ninaishinda dhambi kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna ya kuurithi ufalme wa Mungu. Hakuna namna ya kushinda dhambi. Hakuna namna ya kuingia uzima milele isipokuwa ni kumwamini Yesu Kristo. Ukiwa nje ya Kristo, wewe jehanamu ya moto na kuhusu. Ukiwa nje ya Kristo, uzima wa milele utausikia tu. Ukiwa nje ya Kristo, ufalme wa Mungu utausikia tu. Jioni ya leo, mwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo jioni ya leo, ili ulisi ahadi ya uzima milele, ili upokee msamaha wa dhambi zako, ili uhesabiwe haki, ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Mwamini Yesu Kristo jioni ya leo. Mkutano, simama juu. Praise team, karibu mbele.
Jina lenye nguvu nyingi, jina lenye nguvu. Yesu, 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 Sina jina jingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Ni Yesu, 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 ni Yesu.
Funika macho yako, uwanja mzima, funika macho. Mhubiri amesema kwa habari za Yesu Kristo. Funika macho. Ninaamini kuna kitu amesema ambacho kiko ndani ya mtu, kiko ndani ya mtu, na kuna mtu Yesu anataka kumsaidia. Kuna mtu Yesu anataka kumponya, na kuna mtu Yesu anataka kumwokoa. Inawezekana umeishi maisha ya dhambi, umejaribu, umeshika dini, lakini bado unafanya dhambi, bado unafanya dhambi, hauna msaada. Umetafuta msaada, umekosa. Jioni ya leo msaada uko kwa Yesu. Jioni ya leo msaada uko kwa Yesu. Yesu anaweza kuondoa shida yako ya dhambi. Unasema, mtumishi wa Mungu, jioni ya leo nimeamua kuokoka, nimechoka maisha ya dhambi, nimechoka. Nyosha mkono wako juu. Asante. Nyosha mkono wako juu. Nyosha juu sana, juu sana, juu sana. Asante sana, asante sana. Nyosha juu, usimwangalie mwenzio. Ili biashara yako binafsi. Nyosha mkono juu zaidi. Unasema leo siondoki kama nilivyokuja, bali leo lazima Yesu afanye kitu. Nyosha juu zaidi. Sogea mbele, njoo mbele, niombe na wewe. Sogea. Tulia. Unasema, mtumishi wa Mungu, namhitaji Yesu kwenye mambo yangu, ninaumwa, nina shida. Nyosha mkono juu pia. Una shida, unaumwa, nyosha mkono juu. Sogea mbele. Wenye magonjwa wote wanahitaji maombezi, sogea mbele. Sogea mbele, Frank njoo. Sogea mbele. Sogea, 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 sogea. Unahitaji maombezi, sogea mbele. Sogea mbele. Yes, simama hapo hapo. Njoo kwenye mic, shika mic. Sogea bibi, yes. Babu pia njoo babu, tumalize maombi leo. Lete babu aje pia. Sogea mbele babu. Sogea mbele babu, tuombe tena. Mpokee mtoto ndio.
Yes.
Meshaki njoo. Sogea mbele, yes. Unaumwa. Jamani, naomba kama unaumwa, kuna wengine wanaota ndoto. Wanaota ndoto mbaya usiku. Wengine wanakimbizwa. Wengine wanaminywa. Sogea tukuombee. Sogea. Haleluya. Sogea tuombe. Usijizuie. Una ndoto chafu. Unaota unapigwa. Unanyongwa. Unalishwa vitu. Njoo pia tukuombee. Haya, watu wote sasa, kama tuna shida tuweke mistari. Naomba tuweke mistari watu wote. Leo tunamaliza mkutano, tunaomba na watu wote kwa jumla. Weka mistari, nipangie mistari. Waanze watoto, watu wengine, naomba watumishi wa Mungu sogea mbele. Wachungaji naomba mje hapa. Wachungaji na wale wazee wa kanisa naomba msogee hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Yeah. Naomba tusogee hapa wachungaji wangu wote. Panga mistari kule nyuma. Wachungaji, wa mama wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi ambao wamekuja kushirikiana na sisi, sogea hapa. Haleluya. Watu wengine wote tufunike macho yetu. Meshaki njoo. Funika macho yako. Nyosha mikono yako juu. Ingia kwenye maombi. Tutaomba mpaka vitu vitokee. Kwa hiyo kule nyuma funika macho, alafu tegemea Yesu akutembelee. Haleluya. Tegemea Yesu akutembelee. Na jioni ya leo Yesu atakutembelea. Naomba nyimbo kuabudu.
Hallelujah. Karibu Yesu mahali hapa.
Haleluya. Karibu Yesu.
Karibu Yesu mahali hapa.
Funika macho yako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Karibu Yesu mahali hapa.
Mkaribisha ingie ndani.
Karibu Yesu mahali hapa. Karibu, karibu Yesu, karibu mahali hapa. Karibu Yesu mahali hapa. Karibu, karibu Yesu, karibu mahali hapa. Karibu Yesu mahali hapa. Karibu Yesu mahali
Karibu Yesu kwa kila mmoja.
Kwa kila
hapa. Karibu, karibu Yesu, karibu mahali hapa, karibu, karibu Yesu mahali Yesu, karibu
mmoja
Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa.
Funika macho. Wewe abudu tu, anashuka mwenyewe. Wewe usijali hata
Kama kuna jambo gumu, kazi ni moja tu. Mahali hapa karibu, karibu Yesu,
anashuka mwenyewe, anatembea.
mahali
Anashuka mwenyewe, anatembea.
karibu, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu
Anashuka. Tayari anatembea. Anatembea na uwezo wake. Anatembea na nguvu yake. Tayari anapita.
moyo Baba,
Tayari anapita. Anakagua kila sehemu yenye shida. Kwa jina la Yesu Kristo.
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni Baba,
Tunalika Bwana uwezo. Tunalika neema yako. Tembea Bwana. Tembea. Tembea. Tembea.
Funika macho yako sasa.
karibu, karibu Yesu.
Tutulie kwanza waimbaji.
Sema Bwana Yesu, jioni hii ya leo nakuja kwako.
Bwana Yesu, jioni hii ya leo nakuja kwako, ninaomba damu yako Yesu initakase.
Ninaomba damu yako Yesu initakase. Ninaomba damu yako Yesu inisafishe kuanzia sasa.
Ninaomba damu yako Yesu inisafishe
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Tamka, kila mmoja tamka tu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu Ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inaita sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, kagua, kagua, mateso, kagua, magonjwa, kagua, mashtaka, kagua, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inaita sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, kagua, kagua, mateso, kagua, magonjwa, kagua, mashaka, kagua, damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kagua, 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 kagua.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kagua, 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 kagua. Ndio.
Yes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tembea, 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 kwa kila mmoja, tembea,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tembea, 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 kila mmoja, tembea.
Anatembea.
Ndio, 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 yes, yes,
Robo sakaba. Inapita sasa. Robo sakaba. Inapita. Anapita sasa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tembea, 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 tembea.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, tembea, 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 tembea.
Inatembea. Hiyo damu inapita sasa.
Haya inatembea, haya inatembea, haya inatembea, haya inatembea,
Inapita. Inapita ndani ya mtu. Inapita ndani ya mtu.
Viongozi, pita kunaweka mkono viongozi.
haya inatembea, haya inatembea, haya inatembea, damu ya Yesu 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 inapita.
Inatembea hiyo damu. Hiyo damu inapita. Hiyo damu inapita. Hiyo damu inatembea. Ndani ya mtu mmoja mmoja. Ndani ya mtu mmoja mmoja. Damu inapita. Damu inapita. Damu inapita.